Uchumi wa Katoro na Buseresere unategemea mambo mangapi? Moja ni uchimbaji wa madini. Mtu alikuja hapa anaambia, oh, nyinyi maskini sana, maskini wanajenga gorofa. Wewe hujaona umaskini. Umaskini wa Katoro una nafuu kama upo, wako watu maskini hapa. Lakini machimbo yamepewa watu wa kawaida, wananchi wanachimba, sio makampuni ya kigeni. Kuna changamoto ndogo ndogo katika kuchimba madini. Kuna watu wana ardhi yao, chini kuna madini, lakini juu wanaishi wao. Lakini sheria inasema lazima wazungumze, ikiwezekana wakubaliane kwamba kama mwenye ardhi juu hataki kufidia, hataki kutoka, wakubaliane ili na yeye apate na wale wanaochimba wafanye nini? Wapate. Mimi ningekuwa mshauri wenu, ningewaambia wale wenye ardhi yenye dhahabu msikubali fidia. Mtanywea pombe fidia, alafu mtaenda kulala porini. Bora mshirikiane. Bora mfanyeje? Mshirikiane. Kwa hiyo machimbo na sera zile ambazo zilikuwa zinawafanya wachimbaji wadogo wanakuwa wakimbizi katika nchi zao haipo. Watu wametulia, wanachimba, wanapata pesa. Nimepumzika kwenye hoteli ya jamaa moja, wanasema naye mchimbaji alikuwa mdogo. Bado mdogo au ameshakuwa mkubwa? Maendeleo ya uchumi. Maendeleo mengine ni biashara. Na wafanyi biashara mlikuwa na maneno mengi sana nahusu kodi. Rais Samia ameunda kikosi cha kutazama upya nini? Kodi. Na bajeti iliyosomwa bungeni imepunguza sana viwango vya kodi. Ni uongo au kweli? Serikali ya CCM inasikiliza. Na sisi hatuna mgogoro na wafanyabiashara. Wanasaidia kutoa huduma za lazima kwa uchumi. Sasa tukiwaambia mitano tena, mnaambiwa muungane mkono mpinge katiba, alafu watu wapigane, wauane kwa sababu kuna mtu anaogopa uchaguzi.